Muungano wa kitaifa wa wauguzi nchini Kenya KNUN umetoa ilani ya mgomo wa siku 21 kutokana na madai ya ukosefu wa haki chini ya mpango wa huduma ya afya kwa wote UHC. Miongoni mwa matakwa ya KNUN ni kubadilishwa kwa wauguzi kutoka kwenye kandarasi za muda hadi kandarasi za kudumu zilizo na pensheni, kutekelezwa kwa fomula ama namna ya kurejea kazini ya mwaka 2017 iliyoahidi kuongeza ama nyongeza ya mishahara na usawa katika kupandishwa vyeo katika ngazi ya kaunti. KNUN inashutumu serikali ya kaunti kwa kukosa ushirikiano na Wizara ya Afya kwa kupuuza sera za kuendeleza kazi kwa wauguzi. Muungano wa wahudumu wa afya wa mazingira nchini Kenya KEHPPU kwa upande wake umeshutumu Wizara ya Afya kwa kuegemeza ufadhili katika huduma za matibabu kwa gharama ya kinga ya kuacha huduma za afya za umma zikiwa zimetengwa.
We are saying that the government must put universal health care nurses on permanent and pensionable not later than the end of January. But we have given specific industrial actions to all county governments, which will begin most of them on 13th of January. And one of the main issues is to have the universal health coverage nurses converted into permanent and pensionable.
Ni ile waliajiri wauguzi wakati wa mwaka 20 na 2020 kwa njia ya, kwa sababu tunakumbuka vizuri sana kulikuwa na ugonjwa wa COVID ambapo waliajiri wauguzi wengi, na kwa zile kazi ambapo waliwaajiri wafanye hawajaweza kuwakilisha ya kwamba kutimiza kuwa waweze kulipwa mishahara sawa na wale wauguzi wengine ambapo wamesoma kiwango kimoja, wanafanya kazi sawa, lakini malipo ni tofauti, malipo chini, malipo duni.
We are saying as a union, we cannot say that there will be progress of UHC program if we do not take care of the nurses.
Despite their importance, public health officers remain overlooked at both national and county levels. I'll give an example of points of entry, such as airports, seaports, and border crossings are severely understaffed, leaving the country vulnerable to health threats of international concerns. You must be able to appreciate that in this country, PHOs do screening of travelers, whether when they're coming in and going outside, to be able to alleviate any fears of disease outbreaks.